Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Vita baridi vinaweza kuwa vya moto. Hii ni kauli ya mwanadiplomasia mkuu wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye pia ni waziri wa mambo ya kigeni wa taifa hilo la Urusi. Sergei Lavrov anasema leo kwamba ameshutumu nchi za magharibi kwa kuyumbisha bara zima la Ulaya, lakini pia na Asia, na ameonya kwamba vita baridi ambavyo nchi za magharibi vinapiga vinaweza kugeuka kuwa vya moto. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha amemtaja Lavrov kama mhalifu wa kivita wakati wote wawili walipohudhuria katika mkutano wa kilele wa kimataifa huko Malta, ziara ya kwanza iliyofanywa na viongozi wa EU tangu mwaka 2022. Akiwa ameketi kati ya wawakilishi wa San Marino na Romania, Lavrov alikashifu Umoja wa Ulaya, NATO na hasa Marekani. Alisema nchi za magharibi zilikuwa nyuma ya kuzaliwa upya kwa vita baridi, sasa hatari kubwa zaidi ya mpito hadi kwenye moto. Kulingana na nakala ya matamshi yake kutoka shirika la habari la RIA Novosti, ameeleza hayo na ameishutumu Washington kwa mazoezi ya kijeshi katika eneo la Asia Pacific ambayo yalitaka kuvuruga bara zima la Eurasia. Sybiha alishutumu Moscow kuwa tishio kubwa zaidi kwa usalama wao na wa pamoja katika Ulaya. Wakati mawaziri hao wa mambo ya kigeni walipoketi katika meza moja kubwa katika mkutano wa shirika la usalama la ushirikiano barani Ulaya OSCE. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken pia alikuwepo karibu na katika mazungumzo hayo, ingawa maafisa walisema hana mpango wa kukutana na Lavrov. Urusi si mshirika, ni tishio kubwa zaidi kwa usalama wetu wa pamoja. Ushirika wa Urusi katika OSCE ni tishio kwa ushirikiano barani Ulaya, Sybiha aliwaambia mawaziri katika mkutano huo. Hata hivyo, kwa mujibu wa Lavrov, amesema kwamba wakati mataifa ya magharibi yakiendeleza vita baina yao na Urusi, ni wakati ambapo Urusi inasubiri kwa hamu wajitokeze mbeleni ili tu iweze kufanya mashambulizi kama inavyoendelea kufanya mashambulizi dhidi ya Ukraine katika vita ambavyo vimedumu zaidi ya miaka 2. Warusi wanaposema wanataka amani wanadanganya, alisema na kuongeza, Ukraine inaendelea kupigania haki yake ya kuwepo na wahalifu wa kivita wa Urusi kwenye meza hii lazima wajue kwamba Ukraine itashinda haki hii na haki itatawala. Lavrov ambaye amewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya hakuwa ametembelea nchi ya Umoja wa Ulaya tangu safari ya Desemba mwaka 2021 huko Stockholm, tena kwa mkutano wa OSCE, vyombo vya habari vya Urusi viliripoti. OSCE ilianzishwa mwaka 1975 ili kupunguza mvutano kati ya Mashariki na Magharibi wakati wa vita baridi, na sasa inahesabu wanachama 57 kutoka Uturuki hadi Mongolia, ikiwa ni pamoja na Uingereza na Kanada pamoja na Marekani, ambao wote hao ni wanachama wa kundi hilo. Hata hivyo, imesaidia wanachama wake kuratibu masuala kama vile haki za binadamu na udhibiti wa silaha. Lakini Lavrov katika mkutano wa mwisho wa mawaziri mwaka uliopita huko Macedonia Kaskazini alishutumu OSCE kwa kuwa kiambatanisho cha NATO na EU. Ukraine imetoa wito kwa Urusi kutengwa na shirika hilo na kususia mkutano wa kilele wa Skopje kuhusu kuhudhuria kwa Lavrov. Mwenyekiti wa mkutano huo Ian Borg, waziri wa mambo ya nje wa Malta, alifungua kesi Alhamisi kwa kuitaka Urusi kujiondoa Ukraine. Blinken pia alimshutumu Lavrov ambaye wakati huo hakuwa tena katika chumba hicho kwa kueneza tsunami ya habari potofu na kilaumu Moscow kwa kuongezeka kwa vita huko Ukraine. Washirika wengine walitukana dhidi ya uchokozi wa Moscow kwa wakati mgumu wa Kiev. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameapa kushinikiza kufikiwa kwa makubaliano ya haraka ya kumaliza vita na kuiacha Kiev ikihangaika kupata dhamana ya usalama kutoka kwa washirika wa Magharibi na usambazaji wa silaha muhimu kabla ya kuapishwa kwake mnamo Januari. OSCE hutuma waangalizi kwenye mizozo pamoja na chaguzi kote ulimwenguni. Pia inaendesha programu zinazolenga kupambana na biashara haramu za binadamu na kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari. Lakini juhudi zake zimetatizwa na kutoweza kukubalika tangu mwaka 2021. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kauli ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi bwana diplomasia Sergei Lavrov akiwa katika mkutano wa OSCE, ambapo ametamka wazi kusema kwamba vita baridi wakati huu vinaenda kuwa vita vya moto. Lakini pia waziri wa mambo ya kigeni wa nchini Ukraine Akamwambia kwamba mmoja kati wa wahalifu wa kivita ni pamoja na yeye Lavrov. Una maoni gani? Kupitia The World News una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.